Mwanamichezo, karibu tukujuze kwa uchache kutoka viwanjani kwa Jumatatu ya leo Januari 23, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, Ligi Kuu Tanzania Bara itaendelea leo Jumatatu kwa michezo miwili. Mchezo wa kwanza utapigwa saa 10 jioni katika uwanja wa Liti mkoani Singida, ukiwakutanisha Singida Big Stars dhidi ya matajiri wa Mzizima Azam FC. Mchezo wa pili utapigwa majira saa 1 usiku katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Mabingwa watetezi klabu ya Yanga watakuwa wenyeji wa mafande wa Ruvu Shooting, na kuelekea mchezo huo, kocha msaidizi wa klabu ya Yanga Cedric Kaze amesema anataraji kwamba vibali vya mlinzi wao mpya wakati Mamadou Ndubia vitakuwa vimekamilika na huenda akawa sehemu ya mchezo huo. Na matokeo ya mchezo wa jana, klabu ya Simba walipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji. Kwingineko, baada ya klabu ya Juventus kupokonywa alama 15 kutokana na uchunguzi wa madai ya kufanyika uhasibu wa uongo katika mikataba ya uhamisho wa wachezaji na klabu hiyo kushuka kutoka nafasi ya 3 hadi nafasi ya 11 kwenye msimamo wa Serie A. Sasa Juventus wamethibitisha kuwa watakata rufaa kupinga kukatwa alama zao 15 katika ligi kuu ya nchini Italia msimu huu. Kufuatia kesi hiyo, wajumbe wengi wa bodi ya zamani ya Juventus pia wamepokea adhabu za kufungiwa kujihusisha na soka kwa upande wa viongozi, vifungo vya kati ya miezi 6 hadi zaidi ya miaka 2 kulingana na makosa walioyafanya katika nafasi zao za uongozi. Sasa tujibu ya swali letu la Ijumaa lililouliza, kombe la dunia la mpira wa kikapu la FIBA lilifanyika kwa mara ya kwanza mwaka gani? Na jibu ni kombe la dunia la mpira wa kikapu la FIBA lilifanyika mara ya kwanza mwaka 1950. Kati aliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram na Twitter ni pamoja na Boy Kizi, Adrian na Saddam Kiobia. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza, Dani Alves alijiunga na Barcelona kwa mara ya kwanza mwaka gani? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya EAST Africa TV. Majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, nyota wa Manchester City Erling Braut Haaland amefikisha magoli 25 ya ligi kuu ya England baada ya kufunga magoli yote matatu katika ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Wolves na kufikisha hat-trick yake ya 4 katika ligi kuu ya England baada ya michezo 19 tu aliyocheza katika msimu wake wa kwanza. Haaland ameipiku idadi ya magoli ya wafungaji bora wa misimu miwili iliyopita, ambapo mfungaji bora alimaliza ligi akiwa na magoli 23. Na goli la dakika za mwisho la Eddie Nketiah liliwapa ushindi Arsenal magoli 3-2 dhidi ya Manchester United na kurudisha tofauti ya alama 5 kati ya Arsenal na Manchester City kileleni mwa EPL. Nketiah sasa amefunga magoli 19 kwenye michezo 26 aliyoanza kikosi cha kwanza kwenye michuano yote na amefunga magoli 13 kwenye michezo 13 aliyoanza katika dimba la Emirates. Na mfululizo wa wachezaji nyota kuondolewa katika michuano ya wazi ya tennis ya Australia umeendelea mwisho wa wiki hii baada ya mcheza tennis nambari 1 kwa ubora duniani kwa wanawake Iga Swiatek kutupwa nje ya Australian Open na bingwa wa Wimbledon Elena Rybakina. Licha ya kudondosha alama 6 katika kipindi cha kwanza, Rybakina alionyesha kiwango bora kwenye uwanja wa Rod Laver Arena, akarudi na kushinda mchezo dhidi ya Swiatek alionekana kukosa utulivu kwa alama 6-4 na 6-4. Baada ya ushindi huo, sasa Rybakina atacheza dhidi ya bingwa wa zamani wa French Open Yelena Ostapenko ambaye alishinda kwa alama 7-5 na 6-3 dhidi ya Coco Gauff anayeshikilia nafasi ya 7 katika viwango vya ubora wa tennis duniani. Upande wa touchline, tukiwa bado tuko raundi ya 21 ligi kuu ya England, endelea kufuatia alama zako za wiki hii kwenye EA Radio Fantasy League.
Yes, bwana, kwa upande wa ligi kuu nchini England inazidi kukimbiza kwelikweli, na inavyokwenda ndivyo ambavyo pia watu wanazidi kutengenezea mazingira ya kushinda points na kushinda zawadi kupitia EA Radio Fantasy League. Nikwambie tu kwa faida kubwa mojawapo msimu huu kwenye EA Radio Fantasy League, hupaswi kumkosa mchezaji Erling Haaland wa Manchester City ambaye ameonekana kufanya vizuri sana mpaka hivi sasa. Haaland anaongoza akiwa na jumla points 169, lakini pia unaweza kumpata kwa kiasi cha paundi milioni 12.2 tukamsajili kwenye timu yako. Mpaka hivi sasa Haaland tayari na jumla ya hat-trick 4 msimu huu. Alifunga dhidi ya Nottingham Forest, dhidi ya Crystal Palace, lakini dhidi ya Manchester United na sasa mfunga dhidi ya Wolverhampton Wanderers hapo jana, na tunavyozungumza yeye akiwa ndio kinara anaonekana anazidi kufunga zaidi. Kwa hiyo pia kupitia EA Radio Fantasy League unaweza kumsajili Haaland, ingia kupitia kodi ya W4O7WZ.
Kwa Leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.